Na kuingia katika mwaka mwingine mpya, mwaka wa 1446. Si kwa ufundi wetu, tunao wenzetu wengi ambao tulianza nao mwaka huu, lakini leo hii tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa sisi ni miongoni mwa wale waliochaguliwa kuvuka na kuingia katika mwaka huu. Kwa hiyo cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi hii. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru uongozi mzima wa msikiti wa Mlowo kwa kazi kubwa hii walioifanya ya kuliona jambo hili la kuutukuza na kuadhimisha na kuutangaza mwaka mpya wa Kiislamu. Tunalo kundi kubwa katika jamii ya Waislamu, sio tu kuutukuza, hata kujua kwamba kuna mwaka wa Kiislamu, wengine hawajui. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hivyo wao wakisikia tu mwaka mpya wanajua ni ule mwaka wa wale, basi wanasubiri siku zile zile na wao wanaingia humo. Utasikia tuna sherehe za mwaka mpya, tuna sherehe leo za mwaka mpya. Kwa ndugu zetu Mlowo, chini ya uongozi wa msikiti, kwa kushirikiana na ndugu yetu Ustadhi Masudi hapa na timu nzima, kwa kweli tunawashukuru sana kwa kutusaidia kwenye hili, sababu sisi wote kama viongozi tulikuwa tuna wajibu wa kuhakikisha Waislamu wanaufahamu mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini midhali wenzetu mmeshalifanya, imekuwa kama fardhu kifaya sasa hii, japokuwa haijafika huko, lakini imekuwa ni jambo la kutukomboa sisi wote, kuwawezesha Waislamu kufahamu mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini pamoja na yote hayo, nimshukuru, nitoe shukrani maalum kabisa kwa watu wawili. Mmoja simuoni hapa. Kwanza mkuu wetu wa kituo cha polisi hapa ameshaondoka nafikiri. Bwana ametuonyesha, yupo ndani bila shaka. Ametuonyesha kitu kikubwa sana. Ni viongozi wachache ndani ya dola ambao wanaweza kulibeba jambo la Kiislamu na wakaingia ndani wenyewe kulifanya. Huyu bwana tunaye, tumecheza naye zafa, mashallah, katulinda huko barabarani, kafika mpaka hapa, hakujificha, kasimama. Sasa mimi si Muislamu, lakini naupenda Uislamu. Kwa hili alilotuonyesha hapa, upendo huu, basi tuomba Mwenyezi Mungu amlipe hili jambo. Na Mwenyezi Mungu ana malipo namna nyingi. Kauli hii nimeisema mara nyingi na mara nyingi nikiisema hutokea. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie na hii leo itokee. Mwenyezi Mungu anaweza akamlipa mtu kwa kumpa afya, akamlipa kwa kumpandisha cheo. Nishawaambia watu wawili huko nyuma, alhamdulillah saizi wako juu. Sheikh Babe hapa anajua, mmoja alimwambia juzi kwenye iftari pale, akamwambia mtapanda cheo kwa haya mnayoyafanya. Alhamdulillah saizi yuko juu, japokuwa wakiondoka hapa huwa hawamwagi Sheikh Nasr. Na mimi nimewasame, naomba Mwenyezi Mungu awazidishie tena cheo huko alikokuwa. Ndio wa hali ya juu mno, na uwe mfano wa kuigwa. Jambo likiwa la Kiislamu, mtu asipate ukakasi. Hii nchi ni yetu wote. Waislamu ni Watanzania na wasiokuwa Waislamu nao ni Watanzania. Lakini mtu mwingine ambaye hapa nipe shukrani maalum ni mwalimu wa madrasa ya Mlowo, Ustadh Sharif, huyo aliyosimama hapo. Watu wa Mlowo, nafasi hii mlioipata ya kumpata mwalimu kama huyu anayefundisha watoto Qur'ani kwa namna hii tuliyoisikia hapa, hii nafasi muichunge sana. Hawa saizi wamebaki wachache sana. Kila tunapokwenda kusikiliza mara nyingi Qur'ani zikisomwa sehemu mbalimbali, Ndio hiyo kanyaga twende, bora watoto wanasoma. Lakini watoto tunawasikiliza, unapata idhhar, unapata ikhfa, unapata idgham, idghamu ma'al ghunna na vitu vingine mbalimbali unapata katika usomaji wao. Mwalimu huyu inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie umri, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe moyo wa kuhimili misukosuko ya kazi hii, na Mwenyezi Mungu amwepushe na misukosuko hii. Tuzungumzia mwaka mpya wa Kiislamu. Huu ndo tuzungumze kwanza ni kitu gani? Qur'an, mimi nathubutu kusema ndiyo kitabu pekee ambacho kimebainisha wazi mzunguko wa mwaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa muda wenyewe huu si mzuri sana, kama nitakuwa sikukosea basi ni katika Sura Tauba, itakutwa aya hii kuanzia 36 shuka kwenda chini huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzungumza mwaka anasema Allah Tabaraka wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anazungumza wazi. Inna, ameanza na harfu taukidi wa nasbi. Inna indata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu 12 shahra, ni miezi 12 kwenye Qur'an. Yauma khalaqa samawati wal ard, miezi hii Mwenyezi Mungu aliiweka tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Alijalia Mwenyezi Mungu tangu siku alipoumba mbingu na ardhi, mzunguko wa mwaka ni miezi mingapi? 12. Tafuteni na kule kwingine pia, kama mtapata hesabu ya miezi alafu iwe 12. Kwa hiyo kila unawaona wanahesabu miezi moja mpaka wanauita mwezi wa 12, wanatekeleza aya kwenye Qur'an. Minha, Mwenyezi Mungu anasema katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne ni mitukufu. Leo kila ukimuuliza Muislamu, bwana, hebu katika miezi mitukufu nitajie mmoja. Tutaje mwezi mmoja mtukufu jamani. Mwezi gani? Mwezi gani? Kundi zima lazima mwezi, ukitaka mwezi mtukufu wanaujua mmoja tu, mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani katika hii miezi minne iliyotajwa katika aya hii, Ramadhani haumo. Tumswalie Mtume Muhammad. Sasa hii ndio hatari ninayoizungumzia ambayo leo tunakombolewa na watu wa Mlowo. Katika miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja kwenye aya hii, Ramadhani haumo. Kwa nini haumo? Sitaki kwenda kule, sio mada yangu leo. Ninachokupa kimoja tu kwamba katika miezi yote 12 mwezi ambao umetajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an ni mwezi wa Ramadhani. Tumsalie Mtume Muhammad. Katika miezi yote 12 mwezi ambao umetajwa kwa jina lake kamili ni mwezi wa Ramadhani. Lakini katika miezi minne aliyoitaja Mwenyezi Mungu katika Suratu Tauba, mwezi wa Ramadhani haumo.
Allah anasema katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Ni miezi gani hiyo minne mitukufu? Amekuja kuitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa katika viwanja vya Arafa, akiwahutubia Waislamu katika khutbatul wadaa. Hutuba ilikuwa ndefu sana hii, lakini nichukue kipengele hiki ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama ameitaja miezi minne mitukufu katika mwaka. Katika hutuba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika kipengele hiki, ala inna zaman qad istadara, jueni nyinyi Makuraishi, jueni nyinyi Waislamu, inna zaman, hakika ya zama, hakika ya mzunguko, inna zamani qad istadara, hakika muda umeshapata mzunguko wake. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ardh, ule ule wa tangu siku Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi. Asema Bwana Mtume asema asanatu, mwaka mmoja, ithna ashara shahra, ni miezi 12. Minha, Bwana Mtume anasema katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu ndio ikatajwa. Akasema thalathatun mutawaliyat, katika hii minne mitatu imefuatana, Dhulqaida, Dhulhajji na Muharram. Ni mwezi wa mfunguo pili na mwezi wa mfunguo tatu na huu mwezi wa mfunguo nne. Thalathatun mutawaliyat, mitatu imefuatana. Wa Rajabul Mudhar, katika hadithi hii Mtume anasema na mwezi wa nne ni mwezi wa Rajab. Kwa hiyo tunaipata miezi mitukufu, mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne na mwezi wa Rajab. Lakini bado tukirudi kwenye aya, Mwenyezi Mungu baada ya kuitaja miezi anasema dhalika dinul qayyim, hiyo miezi 12 ndiyo dini iliyonyooka. Sasa unajiuliza miezi na dini wapi na wapi? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, hiyo ndio dini iliyonyooka, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Kitu gani kinazungumzwa hapa? Walikuwa na tabia Makuraishi, tumswalie Mtume Muhammad. Walikuwa wana tabia hii, miezi minne ilikuwa inaheshimiwa tangu zama za Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na Makuraishi hata kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanaiheshimu hii miezi minne. Sasa kuna wale wakubwa wa Kikuraishi, maana miezi hii ikifika ilikuwa vita haipiganwi, maasi chungu mzima hawayafanyi. Katika kuhalalisha sasa ili wafanye mambo yao, wao walikuwa wanaongeza idadi ya miezi. Anainuka bwana mkubwa mmoja asema, jamani, huu mwezi ulikuwa mwezi gani? Muharram. Tumeahirisha huu mwezi wa Safar. Huu mwezi wa Safar tumeahirisha, tunarudia tena mwezi wa mfunguo nne. Kwa hiyo ikawa miaka inafika mpaka miezi 13 mpaka miezi 14. Hii aya ikaja kuweka inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Na tunaona mpaka leo jamani, miezi imezidishwa kiaina, lakini haifanani na vile. Tunajua mwezi tunahesabu hesabu za siku za mwezi, na zenyewe ni 29 au 30 mpaka 31. Watu wamezidisha siku moja, ili mradi mwezi ule uwe tofauti na mwezi aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wao wakihesabu mwaka wanapata siku 365 na robo. Sasa hii robo sijui tarehe ngapi, mimi nataka kujua. Wameweka mwaka wao una siku 365 na robo.
Lakini mwaka wa Kiislamu siku zake ni 29 au 30. Hivyo jambo hili tunaolifanya hapa ndugu zangu ni jambo la kidini, ni jambo la kiimani, limethibiti kwenye Qur'an na limethibiti kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa nimetakiwa nizungumze kwa ufupi sana, ndio najitahidi kufupisha pia, naona bado yenda tu. Kila nikifupisha naona kuna kitu bado kimebaki. Nimalizie sasa kwa kuzungumza faida gani kwani? Kwani kuna faida gani? Kwani tukisema tu hakuna mwaka tukaishi tunavyotaka sisi, kwani kuna faida gani? Katika vitu ambavyo nataka nikwambie ndugu yangu Muislamu, katika vitu ambavyo ni hatari sana kucheza navyo katika maisha yako ni muda. Cheza na vitu vingine, usicheze na muda. Unaweza kuwa na pesa ukazitumia vibaya, pesa zikaisha. Ukafanya kazi vizuri, zile pesa ukazipata tena. Kweli si kweli? Lakini ukiitumia vibaya siku ya leo, tarehe ya leo ukaitumia vibaya, ikipita katika maisha yako yote, hutaweza tena kurudisha siku ya leo, wala hutaweza kurudia siku ya leo. Hii ndio shida ya muda. Ukifanya vizuri muda unakwenda tu, na ukifanya vibaya muda unakwenda tu. Hausimami kwa sababu wewe ulikosea ili ufanye marekebisho. Hauna tabia hiyo. Vijana wa mtaani wanasema siku hazigandi. Sasa Uislamu unatufundisha kutumia mwaka, kwamba mwaka ni miezi 12. Baada ya miezi 12 unaanza mwaka mwingine. Ni muda wa kujitathmini kwamba umri wangu sasa imeshapungua miezi 12. Nilikuwa na miaka 20, sasa nina miaka 21. Kadhalika iliyobaki ilikuwa 21, pengine sasa imebaki mingapi? Imebaki 20. Ujitathmini vipi huu muda uliokwisha umeutumia vizuri? Kama kuna makosa ulifanya, je, kuhusu huu mwaka unaokuja unajirekebisha vipi? Tumswalie Mtume Muhammad. Unatufundisha Uislamu kutumia mwaka, lakini pia Uislamu unatufundisha kutumia miezi. Ndiyo maana ikatajwa ithna ashara shahra, miezi 12. Huu mwezi wa kwanza umekwisha, nimefanya nini? Sasa umeingia wa pili na kusudia kufanya nini? Ukifanya vizuri mwezi umepita, ukifanya vibaya mwezi umepita, hautarudi nyuma. Uislamu unatufundisha pia kutumia masiku katika mwezi. Kwenye Qur'an kuna aya Allah tabaraka wa taala anasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliulizwa Bwana Mtume kuhusu habari ya mwezi. Bwana, hebu tueleze mwezi vipi? Ukiandama unaonekana mdogo, alafu ukifika katikati unaonekana mkubwa, alafu ukienda mwishoni tena unaonekana mdogo. Kwa nini mwezi una tabia hii? Mwezi leo unakuja saa 3, kesho unakuja saa 4, kesho kutwa unakuja saa 5, siku nyingine. Mbona mwezi hauna msimamo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu swali hili kwenye Qur'an kumwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema baada billahi minash shaitani rajim, wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusu habari ya miezi miandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, Waambie kwamba hiyo miezi miandamo, huo mwezi kuwa mwembamba, baadaye unakuwa mnene, baadaye unakuwa mwembamba. Almawaqitu linnasi, lengo ni kuwajulisha manyakati watu, walhaji, na wajue siku zao za hija. Yaani Muislamu mwezi ukitoka ajue kwamba ule ndio uko pale, basi ndio mwanzo wa mwezi. Umefika katikati ya mwezi, utaona mwezi mkubwa unang'ara, mwezi unang'ara namna hii, hapa tupo katikati ya mwezi. Mwezi ukitoka kwa alfajiri mdogo, kumbe hapa tuko mwisho wa mwezi. Mwezi ukianza unapewa alam, ukifika katikati mwezi unapewa alam, mwezi unapoisha unapewa alam. Jifunze mwanzo wa mwezi huu unaisha, nimefanya nini? Tupo katikati ya mwezi, mbona hili sijafanya? Hapa tuko mwisho wa mwezi jamani, tuingie mwezi mwingine, nini nimefanya? Alam zote anakuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uweze kujua nyakati zinavyokwenda, upange mambo yako. Wakati wako ndio umri wako, wakati unavyokwenda ndio umri wako unakwenda. Usije ukasema kuna wakati ulipita wewe hukujua. Wakati wote Mwenyezi Mungu amekuwekea alama. Lakini Uislamu pia unatufundisha matumizi ya muda kwa wiki. Umeweka siku maalum, siku ya Ijumaa ndio inafunga wiki. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Kuna watu wengine laiti kama si Ijumaa wasingejua Jumatatu wala Jumanne. Wako watu wengi anauliza siku kwa kuogopa siku ya Ijumaa isifanye nini? Isimpite. Leo Jumaa ngapi? Leo Jumatano. Leo Jumaa ngapi? Leo Alhamisi. Kumbe kesho Ijumaa. Kila wiki inapofika siku ya Ijumaa inakukumbusha wewe Muislamu, bana, wiki imekwisha. Ndio lazima funga biashara kidogo uende ukaswali. Ikifika hii saa 6 ifunga uende ukaswali, maana wiki imeshakwisha. Jitathmini kwa wiki hiyo. Hiyo wiki umefanya nini wewe na una mpango gani kuhusu wiki inayokuja? Jipime hapo. Wiki zinakatika, huna ulichokifanya. Mwezi unakatika, huna ulichokifanya. Miezi inakatika, huna ulichokifanya. Mwaka unakatika, huna ulichokifanya. Miaka inakatika, we bado uko vile vile tu, ubadiliki. Muislamu au hivyo. Muislamu ni mtu anacheza na muda wote. Uislamu sio tu unatufundisha habari ya wiki, lakini hata kwa kila siku. Uislamu umeweka vipindi vya swala kukuhamisha wewe kwamba muda usikupite. Uislamu umeweka vipindi vya swala. Allah anasema inna salata kanat ala almu'minin kitaban mawquta. Kule tumeambiwa habari za mwezi, Allah anasema hiya mawaqitu linnas. Kwenye swala anasema kitaban mawquta, ni ibada iliyowekewa wakati maalum. Alfajiri unaamshwa, hebu swali. Ukimaliza kuswali, bwana kafanye biashara yako. Kama lingezingatiwa hili, maduka ya Waislamu yangekuwa ya kwanza kufunguliwa kila siku. Sababu kamaliza kuswali alfajiri, kishafanya uradi wake, kafanya dua yake, anaamka kwenda kufungua biashara yake. 12 Muislamu tayari duka lake lishafunguliwa. Leo mahali asafi shadidi, maduka ya Waislamu mpaka saa 4 ndio bwana mkubwa huyo enda dukani. Alafu shekhe, nifanyie dua bwana, biashara haiendi vizuri. Hata wewe uendi vizuri. Sio biashara, hata wewe pia uendi vizuri. Walalaje mpaka saa 3 bwana? Kama lingezingatiwa hili, baada ya swala Muislamu akaamka kwenda kwenye kazi yake, angependwa kwenye biashara yake, akaamka kwenda kazini kwake, angependwa na bosi wake, anawahi kufika kazini. Uislamu umekuandaa. Tafanya kazi mpaka saa 7, pumzika kidogo, pata chakula. Adhana ya dhuhuri hiyo inakukumbusha, bwana, saa 7 imefika, kazi umeshafanya, mabudu Mwenyezi Mungu, alafu pumzika kidogo, kaendelee na kazi. Uislamu ikifika saa 10 kuna alam, adhana ya saa 10 ya alasiri inapiga.
Inakukumbusha bana, jua linakwenda saa 10 hiyo. Uislamu ikifika magharibi unakuadhinia tena kukukumbusha. Uislamu ikifika na isha saa 2 unakukumbusha tena. Daima dawamu. Utaratibu huu upo, ni wa kudumu, tunao, tumeukuta, tutauacha na utaendelea ila yaumil qiyama, kukujenga wewe Muislamu uende na muda. Lakini wapi? Kwanza hizo adhana zenyewe wala mtu mpango nazo hana. Haya, nimekukumbusha basi, haya akafanya basi hiyo kazi yako, wala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo moja katika faida ya kujua mwaka ni kuweka mipango ya kutumia vizuri muda wako, mipango ya kutumia vizuri umri wako, ndio faida. Leo hii hapa tulikuwa tunashangilia matunda tuliyoyapata kwa mwaka uliokwisha wa 1440 ngapi? 45. Lakini kiuliza hapa leo tumeshangilia mwaka kwa kitu gani tulichokifanya? Majibu hapa tutatafutana hapa, tutatafutana. Maisha ni yale yale, udhalili ni ule ule, kinachofanyika kwenye ibada ndio kabisa, madrasa ndio hakuna. Shida zitatupata sisi Waislamu kwa kutokufuata mfumo wa Uislamu. Mwenyewe anajisifu Allah tabaraka wa taala, asema sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha. Uislamu ni mfumo aliyoufuma mwenyewe Mwenyezi Mungu wa maisha ya mwanadamu. Na ni nani mfumaji mzuri wa mfumo kuliko Mwenyezi Mungu? Hivyo ndugu zangu, jambo lililofanyika hapa leo ni jambo kubwa sana. Tujue mwaka wetu, tujue miezi yetu, tujue wiki zetu, tujue siku zetu, tujue masaa yetu. Yote haya tutakwenda kuulizwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hapo unamalizia, ameugawa umri wa mtu. Hadithi maarufu sana, sina haja ya kuisoma. Tanimu khamsan kabla khams, pata faida kwenye mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano. Hadithi maarufu sana. Kwanza, ujana wako kabla ya uzee wako. Kila mtu hapa ameukuta ujana hapa, ameupitia ujana hapa, na kuna watu mpaka leo wanateseka na makosa walioyafanya tangu ujana. Yaani kwenye ujana kuna makosa aliyafanya mpaka leo anakula mikwaju na hajafa. Ujana wako umeutumiaje kabla haujakukuta uzee wako? Lakini pia pata faida kwenye afya yako kabla ya maradhi yako. Kuna muda mrefu wewe ulikuwa na afya nzuri, muda mrefu sana ulikuwa na afya nzuri tu, muda ule uliutumiaje? Leo akiumwa akilazwa, kama hamkwenda kumtazama na kumpelekea michango, Waislamu wote wabaya. Mimi nimelazwa hapa, hawakuja kumtazama, hata msikitini siku hizi mie senti. Kwani ulivyokuwa mzima ukujua kwamba kuna wakati utaumwa? Lakini ulifanya maandalizi wakati wa uzima wako kujiandaa, na wakati wa maradhi yako ulifanya maandalizi? Hakuna. Lawama. Kuna watu wameacha kuswali, hawaswali. Kuna mmoja pale Tunduma na kwenye dini katoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katoka kwenye dini, katoa na watoto wake. Nini? Mimi nipata matatizo hapa, nimekaa kule, hawakuja kuniona. Mbona kuna wakati shekhe ulikuwa uko vizuri tu, tena muda mrefu umeishi vizuri. Ndio mambo haya Nabii Ayubu alikuwa anaona aibu, anaambia na mkewe, muombe Mwenyezi Mungu akuponye maradhi haya, umeteseka sana. Anambia mimi nina miaka mingapi bwana? Akamtajia siku 80 mingapi. Katika hii hapa mingapi nilikuwa mzima? Ambia ulikuwa mzima mingi kuliko kuumwa mwaka mmoja tu, naona aibu. Tumswalie Mtume Muhammad. Wakati wa afya yako Mtume asema utumie vizuri kabla hayajakukuta maradhi yako. Lakini wakati wa nafasi yako pia utumie vizuri kabla haijakukuta ile bize. Kuna muda unakuwa bize, kuna mambo utashindwa kuyafanya. Lakini pia wakati wa utajiri wako utumie vizuri kabla haujakukuta ufakiri wako.
Tumia vizuri. Hizi ni baadhi tu ya sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuzitumia vizuri katika umri wetu, lakini pia kutumia vizuri nyakati zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu aupe nguvu Uislamu, ajalie timu ya Waislamu iwe ni yenye kwenda na wakati. Mwenyezi Mungu atupe nguvu timu yetu isiwe timu yenye kupitwa na wakati. Mwenyezi Mungu atupe nguvu kila muda katika maisha yetu, tutendee haki na tuufanyie vizuri. Wassalamu alaikum.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.